Habari kijana.
Karibu brother.
Shukrani. Bei gani?
Ah, hapo bwana 1500.
500. Nazi?
Ah, nazi 700 700.
Ndizi?
Ah, ndizi 200.
Sawa, bei gani?
Ah, hapo 200 tu kaka.
200 tu.
Eh.
Ah.
Ah, sema ameniishia ndio nilikuwa nimebaki baki moja moja eh.
Unaona ya moto kweli huyu.
Ah, ndugu yangu, si unajua jua hili kaka.
Unaona mimi nitafuta sababu za kwenda uwani bwana.
Ah, jua. Kilo 3 shilingi ngapi watoto wanaishi.
Sio mbaya.
Eh.
Kuunga unga wangu. Unajua usawa Magufuli.
Ah, we. Eh, we.
Kwa hiyo mimi kwanza napita pita hapa.
Eh.
Nikasema nikuungishe kidogo.
Eh.
Kwa hiyo inatupa wapi bwana?
Ah, weka tu hapo chini kaka.
Ah, okay. Eh?
Kaka, kaka. Kaka, kaka. Vipi kaka, mbona unaondoka ndugu yangu? Wewe umekula bidhaa afu unaondoka bila pesa ndio nini kaka?
Kwa hiyo nataka nilale hapa hapa, si ndio?
Hamna, huyo sio maneno bwana. Wewe atakuwa unipe pesa hii biashara.
E, pesa ya nini?
Sasa mimi
Ah, sikiliza kijana, unajua kwanza mimi unajua naongea na nani?
hamna, mimi sijui.
Ah, yaani mtu anapokuja kununua bidhaa dukani, huyu anaitwa nani?
Mteja.
Mteja. Ehe, mteja ni nani?
Ah, mteja ni mteja tu.
Ah, mteja ni nani?
Ah, mteja ni mtu ambaye ni
Ah, mteja ni nani?
mteja ni mfalme.
Asante. Mteja ni nani?
Ah, mteja ni mfalme.
Ah, unamdai mfalme? Ah, yaani mimi nimekuja kununua bidhaa hapa natia baraka, mteja mkubwa wa nchi. Unanidai hela mimi mfalme? Si ndio?
Ah, sasa bwana kaka, hayo mambo gani sasa hayo bwana?
Mimi si mfalme. Kwa namdai mfalme, si ndio? Unajua adhabu za kifalme?
Ah, basi.
Unahukumiwa kunyongwa hadi kufa.
Ah, basi.
Naweza nikakuhukumu kunyongwa hadi kufa.
Ah, basi na nashukuru. Hata kesho wewe ukija wewe njoo ule.
Hayo ndo maneno sasa. Ongeza matunda hapo, na siku nyingine nakuja nile tena matunda mengine.
Ah, usijali kaka.
Sawa?